Mteule Profesa Kithure Kindiki akaapishwa muda wowote kuanzia kesho baada ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Eric Ogola, Freda Mugambi na Anthony Mrima kudinda kutupilia mbali agizo la mahakama ya Kerugoya lililosimamisha kwa muda mchakato wa kumwapisha Kindiki. Mwandishi wetu Mike Kaguongo amekuwa akifuatilia matukio hayo na sasa anatuarifu.
Naibu Rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua amepata pigo jingine baada ya jopo la majaji watatu Eric Ogola, Freda Mugambi na Anthony Mrima kuondoa agizo la walalamishi la kuzuia kuapishwa kwa mrithi wake Profesa Kithure Kindiki.
The ruling.
Majaji hao wametoa uamuzi huo baada ya kubaini kwamba kuendelea kwa nafasi katika afisi ya naibu rais kutasimamisha vipengee vya katiba na hivyo kutatatiza maslahi ya umma.
The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside.
Jaji Eric Ogola amesema swala hilo lina maslahi makubwa ya umma na mahakama inasalia kujitolea kwenye uchunguzi wa haraka wa malalamiko. Agizo la kuzuia kuapishwa kwa Kindiki lilitolewa na mahakama ya Kerugoya mnamo Oktoba 18, punde tu baada ya Rais William Ruto kumteua waziri wa masuala ya ndani kuchukua nafasi ya Gachagua ambaye alitimuliwa Oktoba 17.
The Constitution was not handed to Kenyans on a silver platter. No. It was achieved through great struggle and sacrifice. Therefore, it is the duty of the court to uphold its provisions as intended by the framers and as demanded by the people of Kenya.
The authority to determine whether the merits and procedures of such an impeachment process align with constitutional requirements therefore falls squarely within the jurisdiction of the High Court as provided for under Article 165(3)(2).
Jopo hilo sasa limebainisha kuwa kuendelea kwa amri za kuzuia kiapo hicho kutahitilafiana na vifungu vya kikatiba vinavyotoa majukumu ya kipekee ya naibu rais kusimamishwa, hali ambayo yenyewe ingesababisha ukiukaji wa katiba. Na baada ya uamuzi huo, mawakili wa Gachagua waliwasilisha ombi jingine mbele ya jopo hilo chini ya sheria ya 32 ya Mutunga Laws, wakitaka kiapo cha Kindiki kuzuiliwa kufuatia ukosefu wa tume huru ya uratibu wa mipaka na uchaguzi IEBC, ombi ambalo liligonga ukuta kama awali.
Nobody can bury his head under the sand that there is no IEBC. If Kithure Kindiki is to be sworn in tomorrow, what will be the import of swearing in a person who has not been verified and approved by the organ that is supposed to do so? Finally, Your Lordship, can this court fold its hands and watch and midwife and babysit a violation of the Constitution?
As such, the applications are all hereby disallowed. Orders accordingly.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.